Upepo na maelekezo ambayo Roho Mtakatifu anataka. Amen. Mungu ametupa neema. Leo tunaanza semina yetu kwa mara ya kwanza, lakini semina hii hatujaanza kwa sababu ya kutaka kuanza wenyewe, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu anataka tuanze kwa pamoja. Mara nyingi sana ukiona jambo la kimungu linatokea kwenye nyumba ya Bwana, ujue lina makusudio yake maalum. Amen.
Amen.
Hakuna jambo ambalo linaweza likaanza kwa kutumia akili ya kawaida, au tuseme kwa lugha nyingine, akili ya kibinadamu tu peke yake, pasipokuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu, hasa katika kanisa kama hili. Leo tutaanza, ujumbe wangu ni mpana kidogo sana, lakini nataka utumie muda huu kunisikiliza. Natamani sana utumie muda huu kunisikiliza kwa sababu leo nataka tutatengeneza kitu kama msingi, lakini msingi ambao tutakaotengeneza ni msingi mzuri sana. Amen. Msingi tutakao utengeneza ni msingi mzuri sana. Kung'oa mapando ya ndoto chafu. Kung'oa mapando ya ndoto chafu. Kung'oa mapando ya ndoto chafu. Naomba sasa, jambo la kwanza lazima tuelewe kwanza, ndoto ni mpango wa Mungu. Hebu sema, ndoto ni mpango wa nani jamani? Mpango wa Mungu. Lengo la Mungu sana, yaani ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia sana kuzungumza na watu wake sana. Na tutaanza kwa kuangalia, kuna baadhi ya watu ambao kwenye Biblia Mungu aliwapa neema na ndoto walizoziota zilitokea. Lakini kuna baadhi ya mtu yuko hapa, wewe hauoti kabisa. Nisikilize kwa makini sana, kwa sababu neno la Mungu huwa linapokuwa linakuja, huwa linakuja kwa namna ambayo lina lengo la kumsaidia mtu mmoja. Ndoto, kuna watu mko hapa, kuna mwingine wote kabisa. Nisikilize, kwa sababu ukifikia kanisani, kuna baadhi ya watu tuko hapa tumegawanyika makundi matatu. Amen.
Amen.
Makundi matatu. Haya makundi matatu, unataka au hutaki, kuna mmoja wapo tu hilo kundi lazima utakuwepo. Kundi la kwanza, kuna waliokuja ibadani leo kwa sababu leo ni siku ya Bwana. Amen. Kuna waliokuja ibadani leo kwa sababu ni siku ya Bwana, au ukiwatafuta ni wachache sana. Yaani hao ukianza kupekenyua unaweza ukakutana na wawili, unaweza ukakutana na mmoja, unaweza ukakutana na lakini wengi sana, asilimia sasa hii nyingine wanakuja kwa sababu ya siku ya leo Mungu anataka azungumze nao. Na wakati wanakuja wanasema, Mungu zungumza na mimi kwenye hii semina. Yaani ibada yake inaanzia akiwa tangia wapi jamani? Nyumbani. Kwamba naenda mbele za Mungu nikamwabudu Mungu, na Mungu aseme na mimi, na Mungu anisaidie, na Mungu aniponye, na Mungu yaani matamanio yake yeye ni kuguswa na nguvu za Mungu. Mwingine mpango wake nipone, nikipona tu nachochora. Hao sasa ni na wenyewe wamo. Anawaza tu nikishapona hapa kanisa fulani lipo lile ndo la kwangu. Bahati nzuri ya Mungu ni kwamba yuko juu mbinguni. Leo amepanga kuwahudumia wote wa design zote. Amen.
Amen.
Yaani wote wa design zote.
Amen.
Kuna wale ambao sasa amekuja leo ni siku ya Bwana, anasema nimeenda kwa sababu ni siku ya Bwana. Mwingine nipone nirudi kanisani kwangu. Mwingine nifunguliwe. Mimi ninachotaka. Mwingine anasema mimi nataka tu nifunguliwe bwana. Mimi habari sijui za kusali kwanza hata huko ni kwamba sisaidiki. Tumetofautiana, lakini Mungu ana mpango wa kumsaidia mtu hapa. Ninaposema kumsaidia mtu hapa, nisikilize kwa makini. Nataka baada ya kufundisha natumia muda kidogo sana, alafu baadaye tutaingia kwenye kufungua watu, na kesho tena tutaendelea kufungua watu mpaka siku 7 ni kufungua watu.
Amen.
Yaani tuhakikishe siku 7 zinaisha, mtu magonjwa hana, amepona kwa jina la Yesu. Mtu mikosi hana, imetoweka, yuko salama.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Sasa ndoto ni mpango wa Mungu. Ndoto ni mpango wa Mungu ambao Mungu anautumia.
Uwe umeokoka leo, uwe umeokoka miaka 2, uwe umeokoka miaka 3, uwe umeokoka miaka 4, uwe umeokoka miaka 5, uwe tangu umezaliwa umeokoka, Mungu ndoto anatumia kama mpango wake, ambao ndo njia mojawapo pekee ambayo ni nyepesi sana kuzungumza na mtu. Yaani ni njia ambayo Mungu anaitumia na anaiamini kwa upekee wake kwamba ndo njia pekee ambayo naweza nikazungumza na mwanangu na mwanangu akanielewa. Hebu sema amen. Siku mbili zilizopita nilikuwa nimekaa usiku naota ndoto, nimelala, ikawa imefika kama saa 8 hivi. Kuna wengine wale kama mimi huwa hamuoti mapema mapema. Hebu sema amen. Mapema mapema, mwingine ni ngumu sana, mwingine ni anaotaka ile asubuhi 12 ile, ule muda wa kuamshwa ule ndio waga anaota. Hebu sema amen. Wengine anatokea ndoto za saa 8, mwingine anatokea ndoto za saa 9. Ni mara chache kuona mtu anaota saa 4, labda ana matatizo yake binafsi, hatuwezi kujua. Ni mara chache sana kuona mtu saa 4 anakurupuka anasema nimeota ndoto ya kutisha na nimeogopa kweli. Ila Mungu mara nyingi unakuta kuna namna anasubiria kwanza upate utulivu, utulivu wa akili, mwili upigwe ganzi. Mwili ukipigwa ganzi, ina maana jambo la kwanza mwili usiwe na hisia. Hebu sema amen. Usiwe na hisia na mambo ya ajabu ajabu. Mwili ukiwa na hisia hisia, unaota ndoto mbaya kulingana na emotion ulionayo. Mfano, ukasema mimi namwaza mama, namwaza mamangu mzazi, mamangu mzazi, mama mzazi, mama mzazi, ukilala unamuota. Huo sio mpango wa Mungu, hiyo ni hisia. Na ndio maana kuna watu mko hapa wale mnaolala vibaya. Unaweza ukalala kitandani ukashangaa umedondoka. Ukidondoka pu kitandani, kitanda ni kikubwa. Ila ukidondoka pa, maumivu huyasikii. Ukidondoka pa, mtu anainuka na kuna mwingine bado mbishi yule bado anakuwa yuko ndani ya usingizi na ameanguka kwenye kitanda kikubwa mpaka mnamwonea huruma. Lakini mnamkuta bado. Ina maana mwili wa Mungu anasubiria, anaupiga ganzi, anaondoa hisia zote, alafu anaamua, anasema niseme na mtu huyu. Ndugu zangu, Mungu bado yupo. Narudia tena, Mungu bado yupo. Na Mungu anasema na watu wake sana. Wakristo mko hapa, kuna watu wa Mungu mko hapa, kuna wadada mko hapa, kuna wakaka mko hapa, ila Mungu ana njia hii kubwa sana, anazungumza na nyie kila inapoitwa leo. Kila yani inapoitwa leo, Mungu anasema na wewe, anazungumza na wewe, anasema na wewe, ila kwa sababu kuna namna akili yako, kuna namna ufahamu wako, kuna namna ambavyo bado, yani kuna ile hali umefikia kiwango fulani cha mazoea. Ukifikia kiwango cha kumzoea Mungu, hakuna namna ambayo Mungu ataacha kuzungumza na wewe. Mungu ataendelea kuzungumza na wewe mpaka ile siku ambayo utakapokuwa unajua hapa Mungu anataka kuzungumza na mimi. Na ndio maana kuna baadhi ya watu hapa unaweza kuona ujumbe huu ujumbe una maana gani? Mbona baba kama bado hajaanza kuuelezea vizuri ujumbe huu? Mungu ana kawaida alisema na wewe Jumatatu, alisema na wewe Jumanne, na leo tena anarudia ili anapokuponya aseme kwamba nilishakuponya, nilishakwambia katika ndoto, na leo ni siku yako ambayo nimepanga mhubiri aseme jambo hili, baadaye nilitie sahihi kwenye ulimwengu wa roho. Hebu sema amen. Hebu sema kuanzia leo hii kila pando lililopandwa, hebu sema kila pando lililopandwa ndani yangu nalichomoa kwa damu ya Yesu. Sasa zikawa kama siku mbili nimeota ndoto. Nimeota ndoto. Ndoto nimeota, nisikilize, nakupa ndoto yenye ukweli. Nimeota ndoto usiku. Nilienda kwenye ibada moja mahali fulani. Kanisa silijui. Nilipofika sasa nashangaa kuna nguvu inaniongoza inaniambia nenda kanisani. Nikachukua begi langu, nikaomba, nikaanza safari ya kwenda kanisani. Kumbuka kanisa silijui ninaloenda. Sikiliza. Kumbuka kanisa ninaloenda silijui. Naenda tu, naenda, nashangaa nafika nje napokelewa. Alafu wale watu wanaonipokea wananiambia karibu baba. Nikamwambia nataka niwaulize, hili ni kanisa langu? Hili ni kanisa letu hili? Lakini moyoni siwezi kuuliza. Wakaniambia Nikaingia kanisani, nikakuta viti vingi vingi, almost vya watu kama 300, 400, 500. Watu wa viti 300, 400, 500, mziki mkubwa, ila anayeabudisha ni mmoja, anayeitikia ni mmoja, na protocol ni mmoja. Hebu sema amen. Watu ni hamna. Mimi nikakaa nikajiuliza, nikawa nimekaa niko ndani ya ndoto, nikasema hili jambo si la kawaida, lazima tena nikaombe. Tumemaliza ibada, kumbuka viti viko vya watu kama 300, watu 300, alafu tuko watu wanne na mimi, yani mimi ni wanne. Protocol aliyenipokea na mmoja anayesikiliza ibada na mwingine anayeitikia. Eneo silijui, imeenda nika ndani ya ndoto nikajikuta nimetoka naenda tena kuomba mahali. Namwambia Mungu, kwa nini umeruhusu haya? Nikasikia nguvu imekuja si ya kawaida. Ilipokuja imekuja nguvu kubwa, ila imekuja Mungu anazungumza na mimi. Yaani ulipotokea mwanga nikajiona nimepiga magoti moja kwa moja chini, alafu sauti ikaanza kuniambia, ikaniambia hivi, ikaniambia unachokiona ni cha kweli. Akaniambia ulichokosea ulimwamini mtu 100%. Hebu sema amen.
Amen.
Akaniambia ulimwamini mtu 100%. Nikamwambia Mungu, sasa na yaani ile unawaza moyoni, ile unavyowaza Mungu, kuna mambo anakujibu, kuna mambo anakujibu, kuna mambo anakujibu. Ulimwengu wa rohoni uko hivyo. Yaani kuna jambo kiliwaza linakuwa, kuna jambo kiliwaza linakuwa, kuna jambo kiliwaza linakuwa. Baada ya muda ile nimekaa chini naamka hivi, mama ananiambia nimeota ndoto. Ananiambia bwana, nimepotea ndoto, tumeanzisha mkutano. Mkutano mmoja mkubwa sana. Mkutano na huu haujulikani. Huu mkutano unataka kufanyikia wapi? Nikamwambia basi, akaniambia, akasema ulikuwa mkutano umefurika. Watu wa Mungu ni wengi, waimbaji wamejaa, wakina Steve wako pale, wakina Amosi wako pale. Mpaka Amosi kwenye ndoto siku ile hakuwa mzito. Hebu sema amen. Alikuwa ni mwepesi. Alikuwa ni mwepesi Amosi. Yuko wanafanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Wachungaji wakasema, je, mchungaji yuko wapi? Mama akamwambia mchungaji anakuja, baba ambaye anakuja. Akawauliza tena, wakamwambia tuambie ukweli, mkutano umeshona huu. Mhubiri anatakiwa kupanda, mchungaji hajaja. Akakaa akakaa akakaa, baadaye nikaja kutokea muda umeenda, ila ninatoka nakuja na walinzi, ila walinzi wanaokuja tumedhurika mahali, yani kuna namna kama tulikuwa tunapigana, tumedhurika, tumefika lakini tumefika, lakini kuna namna ambayo kila mtu akiangalia naona wametoka vitani, wametoka kupigana, wametoka kupigana. Angalia ndoto aliyoota na ujumbe ambao Mungu alinipa. Hebu sema amen. Ina maana ni jambo ambalo Mungu aliamua kunionyesha umbali sana, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne baadaye, ila na Mungu akaamua amfunulie na mama ili amwambie kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho nini. Mpaka inafika siku ya Jumapili, Roho Mtakatifu anaimba ndani yangu, anaambia waambie watu wangu mimi bado nasema katika ndoto.
Amen.
Bado mimi nasema katika ndoto. Kuna baadhi ya watu huko hapa ndoto zilishaibiwa, ufahamu wa ndoto ulishaibiwa, mapando yalishapandwa, hakuna tena unachokiota, hakuna tena direction uliyokuwa nayo ile zamani. Je, ukiroho umekuwa? Je, ukiroho umepanda? Sasa umefikia kwenye kiwango umepanda? Je, umefikia kiwango ambacho hata Mungu kweli amegraduate, hawezi kusema tena wewe? No, hapana. Kuna hapa lazima uelewe kwamba kuna pando mahali limepandwa, na ili pando lengo lake ni kunifanya mimi nichelewe. Nasema hautachelewa kwa jina la Yesu. Nasema hivi, nasema tena, hautachelewa kwa damu ya Yesu. Lile Mungu alilopanga litakuwa vile vile kwa jina la Yesu.